Katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 20 mstari wa 5. Rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Katika wazo la siku tunataka tujifunze mambo matatu makuu. Kwanza, Hezekia alikuwa mtumishi wa Mungu akijitoa katika huduma, na ikafika siku aliugua na akapata ujumbe huu ya kwamba ataweza kufa. Lakini tunaambiwa siku moja alielekea ukutani na kitu alichokifanya alimuomba Mungu, na hapa inasema nimesikia maombi yako. Baada ya mtumishi wa Mungu kumuomba Mungu aweze kumponya, jambo kuu la kwanza, Mungu alisikia maombi yake. Jambo la pili, na kuyaona machozi yako. Baada ya kusikia maombi, anayaona machozi yake, vile anavyomlilia Mungu akisononeka na kutafuta uso wake. Jambo la tatu kuu, Mungu alimponya. Wapendwa watu wa Mungu, tunapodumu katika maombi, tujue kuna uwezekano Mungu akasikia maombi yetu. Pili, Mungu anayaona machozi yetu. Na jambo la tatu, Mungu anaweza kutuponya kimwili na hata kiroho. Kwa hivyo tusikate tamaa wakati tunapodumu katika maombi. Tuendelee kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa.